فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, je, inafaa kwa mwanamke mjamzito kwenda hospitali kwa ajili ya kutazama kiumbe kilichomo tumboni kama ni cha kiume au cha kike? Aljawab, inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa wa qaddara taqdira. Jawabu ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba viumbe na amekadiria makadirio yake mwenyewe. Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu untha, Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ambaye anajua kile ambacho kimebebwa na kila kike. Kila kike kichukua ujauzito, basi Allah anajua kilichomo ndani yake kwa ilmu yote kamili, ilmun shamilun, elimu yote kwa ujumla wake anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Ama kuhusu swala hili la kutazama kupitia vipimo vile ambavyo vinatumika kuweza kujua hali ya kiumbe ndani ya tumbo la mjamzito, je, inakubalika kutazama jinsi ya mtoto kabla ya kuzaliwa? Taban lam yarid dalilun shar'iyyun ala tahrimi alfahsi lima'rifati ma idha kana fi alhamli dhakarun au untha, wa in kana adamu fi'li dhalika aula liman yakhsha التشاؤم بعد أن يبشر أو بعد تبشيره بنوع المولود أو بنوع الجنين لئلا يقع في الكفر بعد الإيمان. Ama kuhusu kutazama mtoto kabla kuzaliwa kwake ndani ya tumbo, je, ni wa kiume au ni wa kike? Swala hili haikuja dalili ya kisheria, hakuna dalili ya kisheria ya ndani ya Qur'ani wala Sunna kuelezea juu ya uharamu wa kufanya hivyo, na sababu hakuna dalili ya kuharamisha, basi asli inabakia kuwa al-aslu fil ashiyai al-ibahatu hatta yarida al-hadhru. Inabakia kanuni ni kwamba asli ya vitu ni kuhalalika mpaka ipokewe dalili ya kuharamisha, isipokuwa tu kwa mtu ambaye anahisi au anaghilibiwa katika dhana yake ya kwamba endapo atatazama kipimo na kubashiriwa, kupewa habari ya aina ya mtoto atakayezaliwa au aliyomo ndani ya tumbo, kwamba huenda akachukia, nafsi ikachukia, ikaona ni vibaya kabisa kitachokuja. Ikiwa nafsi yake iko hivyo au anahofia kuingia katika hayo, basi kutofanya hivyo ni bora kuliko kufanya, kwa sababu ni lazima na tahadhari asije kaingia katika kufuru baada ya imani. Huenda akaambiwa mtoto huyo ni wa kike na yeye alitamani sana kuwa na wa kiume, akaanza kuchukia neema ya Allah subhanahu wa ta'ala tokea neema hiyo haijaja, na hajui yupi katika watoto atakayemfaa, je, wa kiume atakayemfaa au wa kike. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, abaukum wa abnaukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum nafaa, kwamba wazazi wenu au wazee wenu na watoto wenu hamujui, ni hamwezi kujua, wanadamu hamwezi kujua yupi katika hao atakuwa wa karibu zaidi kwa upande wa manufaa. Kwa hivyo ikiwa mtu anahofia kuingia katika jambo la shaka na dhana au kuingia nafsi kuchukia kile ambacho kimebashiriwa au kimeneemeka na kuneemeshwa yeye, basi aula zaidi ni kutofanya hivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anajua na ndiye anakadiria kila kitu. Walidhalika qala subhanahu wa ta'ala fi surati Shura, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Katika aya 49 na 50 Surati Shura amesema Allah subhanahu wa ta'ala, tafsiri ya aya hizo ni kwamba ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo, apendavyo yeye, si upendavyo wewe unaombiwa, apendavyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Anamtunukia amtakaye watoto wa kike na anamtunukia amtakaye watoto wa kiume, au huwachanganya wanaume na wanawake. Maana huenda akamjalia Allah mtu akapata watoto wa kike na kiume wote anao, jinsia mbili tofauti, na akamfanya amtakaye tasa kuwa hazai kabisa. Hakika ye Allah ni mjuzi mwenye uweza. Kwa hivyo swala hili libakie katika hukumu hiyo, na kila mmoja, wa kullu wahidin adra bi nafsi, na kila mmoja anajua zaidi nafsi, hali ya nafsi yake ilivyo. Lakini pia daktari anaweza kushauri baadhi ya wakati kwamba pafanyike kipimo cha namna ile. Lakini pia daktari atumie hikma, ikiwa atamuona yule mjamzito kwamba anaweza kuathirika na maelezo atakayopewa baada ya kufanya kipimo kile, basi atumie hikma yake katika kumweka sawa na kuweza kumrekebisha fikra na mawazo, ili asije akafanya kitu cha kufuru baada ya kuwa ana imani. Sababu kuna watu washatokezewa na hali kama hizo, alitarajia hayo ni wa kiume, akaja kuwa ni wa kike, akaanza kufanya mtu maneno yaliyokuwa yanapelekea katika kufuru na kudharau kile ambacho ameruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali hufikia baadhi yao akaomba bora hata kingekufa kabla ya kuzaliwa. Naudhu billahi min dhalik. Hayo ni katika maneno mabaya kabisa, ni kauli mbaya zitokanazo na midomo yao hao wasemao hayo. Kwa hivyo mithali hakuna dharura, basi hakuna haja ya kuchunguza hayo. Ikiwa kuna haja, basi pawe kwa nia njema, isiwe kwa nia ya kuchukia neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala kuhisi kwamba kadari ya Allah imekwenda tofauti na matashi ya mtu, kwa kuwa yeye alitaka hivi, Allah akataka vile. Matakwa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hayakiukwi na irada ya mtu yeyote. Yakhluqu ma yasha wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, na Mola wako anaumba atakavyo na amtakaye katika viumbe, na yeye ndiye mwenye kuchagua. Wallahu ta'ala a'lam.